Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuitazama mezani siku ya leo ni kuhusiana na ile orodha kamili ya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba ambao wameweza kuitwa kwa ajili ya kwenda kucheza mechi za kufuzu AFCON kwa mwaka 2025 pale nchini Morocco, ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club inaundwa na wachezaji kutoka mataifa tofauti tofauti. Kwa mujibu wa kalenda ya FIFA, tunaona ligi kuu Tanzania bara imesimama ikiishia katika mzunguko wa 7. Kwa hiyo ni muda wa wachezaji kwenda kuwakilisha mataifa yao katika mechi za kufuzu AFCON. Tunashuhudia katika bara la Afrika kutakuwa na mechi za kufuzu AFCON, lakini mabara mengine kutakuwa na mechi za kimataifa, lakini mechi hizo zitakuwa labda kufuzu kombe la dunia, mechi nyingine labda kufuzu Euro, labda. Kwa hiyo kutakuwa na mechi za aina tofauti tofauti. Sasa kwa upande wa bara la Afrika ambalo ndio sisi tupo, tutakuwa tuna mechi za kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki AFCON kwa mwaka 2025. Sasa klabu ya soka ya Simba ni miongoni mwa klabu yenye wachezaji kutoka mataifa tofauti tofauti, na klabu ya soka ya Simba mara kwa mara nyota wake wamekuwa kuitwa katika kwenda kuwakilisha mechi za kimataifa. Kwa hiyo tunajivunia kwa hilo, kwa sababu Simba ni miongoni mwa klabu ambayo inaangaliwa kwa jicho la tatu barani Afrika. Sasa ngoja tukaifahamu ile orodha kamili ya nyota wa klabu ya soka ya Simba ambao wameweza kuitwa kwa ajili ya kwenda kucheza mechi za kufuzu AFCON katika kalenda hii ya FIFA ndani ya mwezi Oktoba. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba, unaipenda Simba Sports Club, unaamini Simba ni klabu kubwa, klabu ambayo inafanya vizuri na kufanya mambo makubwa, like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie ni mshabiki kindakindaki unayefuatilia Simba Sports Club ukiwa maeneo gani. Sasa tunafahamu wote timu ya taifa ya Tanzania itakwenda kucheza mechi mbili za kutafuta nafasi ya kwenda AFCON, mechi za kundi H ambapo Tanzania wanacheza kutarajia kucheza mechi ya kwanza dhidi ya taifa la DR Congo, mechi ambayo itachezwa Oktoba 10, huku mechi ya marejeano ikija kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Tanzania kupitia kikosi ambacho kimeweza kutangazwa na Hemed Suleiman Morocco, klabu ya soka ya Simba wameweza kufanikiwa kutoa nyota wa nne, ambapo nyota hawa moja kwa moja watakwenda kushiriki mechi za Tanzania. Nyota wa kwanza ambaye ameweza kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa Tanzania ni team captain mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Hapa tukienda kumwongelea Mohamed Hussein Tshabalala, mbavu ya kushoto hii ambayo inafanya kazi kubwa sana. Lakini nyota wa pili ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Ali Salim Katoro, ambapo Ali Salim Katoro ni golikipa nambari 2 wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, nyuma ya golikipa anaofahamika kwa jina la Musa CAMARRA. Lakini Ali Salim Katoro kwa sasa ndiye golikipa namba 1 wa timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo Ali Salim Katoro amerejeshwa tena katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Nyota wa tatu ni beki kitasa Abdulrazak HAMZA. Sote tunafahamu Abdulrazak HAMZA ni beki ambaye anafanya kazi kubwa katika kikosi cha Simba Sports Club akiwa na pacha na Che Malone Fondoh. Kwa mara ya kwanza Abdulrazak HAMZA ameweza kuitwa katika senior team ya timu ya taifa ya Tanzania mara baada ya kuonyesha kiwango bora akiwa na Simba Sports Club. Na nyota wa mwisho ni Kibu Dennis Prosper. Mara baada ya kuwa katika performance kubwa, Kibu Dennis ameweza kurejeshwa katika timu ya taifa ya Tanzania mara baada ya kuacha katika mechi za awali ambazo Tanzania walicheza dhidi ya Ethiopia na taifa la Guinea. Kwa hiyo Kibu Dennis hatimaye mara baada ya kupata fitness tena nzuri ameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo ndio nyota wanne ambao wameitwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ambao watakwenda kucheza mechi za timu ya taifa ya Tanzania. Lakini kwa upande wa mechi za upande wa kimataifa, Simba Sports Club tunafahamu wana mataifa tofauti tofauti. Sasa nyota wa kwanza ambaye ameweza kufanikiwa kuitwa katika taifa lake ni Steve Mukwala Deze, steka refu kuliko goli. Mukwala ameitwa katika timu ya taifa ya Uganda, na tunaona kwa upande mwingine mshambuliaji huyu ni mshambuliaji nambari 2 katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi nyuma ya Leonel Ateba. Lakini golikipa Musa CAMARRA Pinpin Spiderman ameweza kuitwa katika taifa la Guinea, ambapo ikumbukwe golikipa Musa CAMARRA anatarajia kwenda kucheza mechi mbili dhidi ya taifa la Ethiopia, kwa sababu ikumbukwe Guinea wapo kundi moja na timu ya taifa ya Tanzania sambamba na DR Congo. Kwa hiyo Musa CAMARRA Pinpin atakwenda kukutana na timu ya taifa ya Ethiopia. Kwa hiyo tunaona hiyo ndiyo orodha ya wachezaji sita wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ambao wameitwa katika mataifa matatu kwa ajili ya kwenda kucheza mechi za kufuzu AFCON. Mechi taifa la kwanza ni Tanzania lenye nyota wanne, taifa la pili ni taifa la Guinea lenye nyota mmoja, huku taifa la tatu ni Uganda lenye nyota mmoja. Tuambie eneo la comment kuhusiana na orodha ya wachezaji hawa kuitwa timu ya taifa, wewe umepokea vipi? Toa maoni katika comment kwa upande wako wewe. Je, nani mwingine katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi anafaa kuitwa katika taifa lake? Comment katika comment na sitakuja kuyasoma maoni yako.